Wewe kama umemficha mwanamke wa watu, mtoe kwako mara moja. Unajitafutia matatizo. Alafu kilichokuwa kinaongeleka hapa nimekisikia chote, sina maana ya kukirudia. Mimi na huyu ni ndugu, tutasaidiana. Wewe atakusaidia nani? Kama umemficha kweli, mtoe. Oe. Si ulisema umeachana na Shu? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Likija kukukuta la kukukuta, usije ukanihusisha. Tena usije ukanihusisha kabisa yani. Alafu nilikwambia sister ana pressure. Nitakuzingua. Wewe uko wapi? Sasa mpaka muda huu hapa wote upo barabarani tu. Ah, poa, mimi nipo nje hapa nakusubiri. Sasa wewe bodaboda alokupakia bodaboda aina gani? Ah, okay sawa, mimi nakusubiri hapa nje. Ah.
Mjomba, haya mmetoa wapi 300,000?
Mjomba, tuseme tu kwamba Mungu kajibu maombi. Maana tumeona kwamba yeye haupo vizuri kifedha, tukaona tumfuate dada Mariamu wa pale Magengeni yule, ndo ametupa hiyo pesa tukamtoe kaka.
Jambo la heri sana mjomba, kwa sababu muda sio mwingi tumetoka kulia njaa hapa. Wenyewe mnalijua hilo. Naambiaje mjomba, mgaga na upo aishi kula wali mkavu. Nimeamini mjomba, nyinyi mna watu na mimi nina watu, ila watu wenu nyinyi gusa unase, ila watu wangu mimi siongei mjomba.
Mpaka nimekumisi.
Wewe naye umenimisi. Unajua umemwelekeza bodaboda nipitishie huku njia ambayo mimi sijui.
Sasa mpenzi wangu, kwa nini asikupitishe njia ambayo unaifahamu, umetaka akupitishe huku?
Sio nisingepita, wewe ndio umemwelekeza nipitishie huku na mimi njia ninayoijua hii huku. Ndio maana tumehangaika sana kufika hapa.
Ah, poa. Vipi lakini upo poa?
Tena nikakupa zako vichongo.
Mjomba, sisi tunashukuru kwa kutuunga mkono. Asante sana. Ile hela ndo tumeipata kama hivyo.
Kweli mjomba, maana sisi wenyewe tulikuwa hatuna hata raha kaka yetu alipopelekwa polisi, maana sio pazuri kule. Tumeona tutafute upande wa pili, maana ulikopo hauko vizuri kifedha.
Mimi sina kusema mjomba, tumtoe ndugu yetu aje uraiani. Kule sio pazuri mjomba, pasikieni hivyo hivyo, pa moto. Na laiti kwamba kungekuwa pazuri tungepeleka watoto zetu, lakini subutu. Na laiti kwamba mimi ningekuwa na hela 300,000 mimi ningewapa, na msingefika hata huko siko mama nani ikawasaidia. Mimi ningetoa.
Sawa mjomba.
Mjomba, mbona funga mlango? Unaenda wapi?
Natoka mara moja, naelekea magengeni hapo. Ndio nikaamua nirudishie kidogo mlango.
Nenda magengeni? Na ushangazi yako yuko wapi?
Shangazi katoka, ila sijajua ameenda wapi. Ila akasema hatochelewa kurudi.
Katoka. Naomba funguo hizo.
Samahani mjomba. Hivi sisi na kina Tuli undugu wetu upo vipi? Na shauku sana ya kujua mjomba.
Afande, huu ndio ule mzigo wetu.
Shilingi ngapi hiyo?
300,000.
300,000 imefika kweli? Sio kuleta mambo ya ajabu hapa.
Sasa hapa ndugu yenu atatoka. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi mnaweza mkarelax kidogo.
Atatoka?
Atatoka lini afande?
Nisikilize, hivyo nadhani hii 300,000 inaweza kumtoa mtu polisi? Yaani hii mimi ninachofanya hapa ni kuzuia kesi isiende mahakamani. Umeelewa? Kama kesi isipoenda mahakamani ndani ya hizi siku mbili, nitahakikisha kwamba namtoa.
Sawa afande, tunaomba utusaidie kwa hilo.
Na akitoka, hakikisheni asiwe anazurura zurura sana. Awe ni mtu wa kukaa ndani. Umeelewa?
Sawa, tumekuelewa.
Nafikiri ili tuzidi kuwasiliana, dada, sijui naweza nikapata namba yako ya simu.
Hapana, mimi sina simu, natumia simu ya kaka.
Mjomba, Tuli ndugu yetu. Ila mjomba, nitakuelewesha vizuri. Sawa mjomba?
Sawa, mimi nimekuelewa. Haina shida mjomba.
Mtoto. Au jambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani wewe?
Naitwa Mulhati.
Sasa Mulhati, unamfahamu Tageti?
Namfahamu.
Anaishi wapi?
Anakaa hapo mtaa wa pili mbele.
Huku unapoelekea wewe?
Eh.
Ah, upo darasa la ngapi wewe?
Niko darasa la 4.
Basi twende ukatunionyesha, sawa?
Pigie simu hapo kwanza. Kina nani anapiga piga kelele kama wajinga wajinga. Halo. Nimepita pale. Ila kwa bahati mbaya sijakuta mtu. Ina maana nyumba iko nyeupe. Sawa. Kwa kama mnaweza mkaenda kufanya mambo yenu, nendeni mkafanya mambo yenu mapema. Hakikisheni watu wasiwaone jamani. Na msintaje. Kwa nawaomba kwenye hilo, nawaomba tafadhali. Sawa. Sawa. Limeisha hilo. Ah, sawa sawa. Okay, thank you. Thank you so much. Okay, okay. Ah, thank you. Hapa wafanye jambo lao tu.
Amekuja amekuulizia. Asa shangazi, usichelewe kurudi. Mimi mwenyewe sichelewi, sio muda narudi. Tuwahi kidogo maana na mimi kuna sehemu inabidi niende kuangalia fomu Jumatatu naingia kazini.
Na uwai pia, si unamjua tena mjomba hanaga kitu kidogo. Jambo dogo analinukia. Utasikia anaongea mara zengezenge, sijui ni nani kwa familia yangu. Wai basi shangazi. Ah, sawa shangazi. Usichelewe shangazi. Haya sawa.
Funga mlango, changamka. Nitakusaidia.
Wadogo zangu hao.
Hey, dada. Karibu. Jambo, shikamoo.
Karibu.
Asante. Vipi, mbona mnashindana na mlango?
Mlango unatusumbua hapa, tunaenda magengeni mama.
Sasa basi, leo nataka niwafanyie bonge la surprise. Sijui mko tayari?
Yeah, tupo tayari.
Tuko tayari. Surprise gani dada?
Baby. Mnamwona huyu? Ni shemeji yenu. Sawa.
Unajua mimi na ndoto gani kwako?
Sijui, ndo niambie.
Mimi na ndoto za cha kwanza kabisa tu tuna familia. Afu kitu cha pili tutengeneze maisha mbali na sehemu hii kabisa.
Sawa. Kumbe mawazo yako ndo mawazo yangu pia. Kwa sababu nakupenda sana, yani natamani tuwe na familia na sisi. Imekuwa muda sasa. Na mimi natamani pia niitwe mama na uitwe baba. Sikia baby, achana naye. Sawa?
Yeah. Tufose hapa tuondoke, maana naona kabisa sio sehemu salama hii.
Basi sawa.
Ni mara ngapi nishakukataza kuwa na masuala ya target? Angalau ya target ndugu yako. Eh? Tena ni mtoto wa shangazi yetu. Wewe uogopi? Eh? Uone kama ni uchafu unaofanya? Afu unakubali kabisa yani kuwa naye, una relax kabisa. Eh? Wewe mtu design gani?
Lakini kaka, yule mimi ni binamu yangu tu. Na pia mapenzi ni hisia, mimi nampenda.
Hivi unachokizungumza hivi kinaingia kwenye akili yako sawa sawa? Nazungumza na wewe. Nisikilize. Sihitaji na sipendi na sipendelei huo upumbavu ambao unaofanya. Na endapo nitapokuona tena na hapa nitafanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa.
Karibu shemeji.
Karibu shemeji.
Ah, asanteni sana.
Serikali ina mkono mrefu sana. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kosa lolote au dhambi yoyote, hata ukiwa umejificha kiasi gani, usizani kama kuna watu hawakuoni au usizani kwamba hautakaa ukamatwe. Tageti na huyo bibi mpo chini ya ulinzi kwa tuhuma za wizi wa pikipiki. Tena naomba mtii sheria bila shuruti.
Afande, msimchukue dada yetu.
Sikiliza, ukitaka maelezo zaidi njoo kituo cha polisi.